Sasa jambo la kujenga msikiti lina kheri na lina fadhila. Imekuja riwaya kwamba yeyote atakayejenga kwa ajili ya Allah msikiti kamafhas qata, huo msikiti ukawa ni mdogo mithili ya kiota cha ndege. Kiota cha ndege. Hivi kiota cha ndege anaweza kaingia mtu kuswali? Mtu mmoja anaweza kaingia kwenye kiota cha ndege? Bali sio kuingia, kuingiza mguu wake unaingia kwenye kiota cha ndege. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayejenga kumjengea Allah msikiti, lengo lake ni kutaka kupata radhi zake na aende kumuona siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala, na huo aliojenga kamafhas qata, ni kimithili ya kitundu cha ndege au kiota cha ndege. Bila shaka maana yake maneno haya anamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote atakayechangia akamsaidia mwenzake katika kujenga msikiti au kuufanyia ukarabati msikiti au akautanua msikiti, anaingia katika hii hadithi kwa kauli yake aliposema kamafhas qata, kama vile kiota cha ndege. Na inaeleweka kwamba kiota cha ndege ni kitu kidogo kabisa, ni kitu kidogo. Hivyo maana yake kama atajenga mithili ya kiota cha ndege, bila shaka yafahamika kwamba haiwezekani kwa hali yoyote mwenye kuswali akawa ameingia humo. Hili likawa limejulisha ya kwamba hata kama atachangia kiasi kidogo katika kujenga huo msikiti, yeye na ndugu yake, na yeye pia ameingia katika fadhila na thawabu zilizotajwa. Kwa maana si lazima ujenge mwanzo mpaka mwisho. Waweza ukatoa gharama za msingi ukaambiwa umejenga msikiti, na yule mwingine akapandisha kozi zake 6 au 7 akaambiwa akajenga msikiti. Yule mwingine akasema mimi huu mkanda wa juu nitautoa mimi, kajenga msikiti. Mwingine akasema mimi nitaleta 2x2, kajenga msikiti. Mwingine atasema mimi nitakuja na bati zote, kajenga msikiti. Sababu kama ambaye kwamba atajenga mfano wa mafhas qata, yani kiota cha ndege, na bila shaka kiota cha ndege haingii mtu kuswali, ina maana kwamba hata akatoa mtu kidogo kidogo na kidogo cha yule na kidogo cha yule kikatengeneza kikubwa, hawa wote wameujenga msikiti. Bila shaka haya ni mahimizo, na wewe umeambiwa kwamba ukifanya hili duniani utajengewa nyumba akhera. Imekuja hadithi kwamba sehemu ya shibri moja peponi, sehemu ya shibri moja, shibri ni urefu wa kidole cha mwisho mpaka kidole gumba, kidole cha mwisho na kidole gumba, huu urefu wake, ukubwa huu ni shibri. Wengine wakasema kidole cha katikati na kidole gumba, hiyo ndiyo pima ya shibri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, peponi kule sehemu ya shibri moja, shibri moja hii ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa wewe umemjengea Allah nyumba duniani, yeye anakujengea nyumba akhera. Hiyo nyumba ya akhera ikoje? Ikiwa shibri moja ni bora ya peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo, nyumba yako itakaa kwenye shibri ngapi? Almuhim, hili ni himizo kwamba Waislamu wanatakiwa wajitahidi. Leo hii alhamdulillah wako baadhi ya watu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa. Ukienda vijijini, kila katika vijiji, hususan huu mkoa kutoka mkoa wa Pwani kuingia mkoa wa Tanga, kuna misikiti mizuri mizuri barabarani, mizuri mizuri. Taasisi tu ya baadhi ya watu wamekusanyika, wengine wako nchi fulani, wengine wako nchi fulani, wameaminiana, wanatoa tabarruati zao, lengo kuu na shabaha ijengwe misikiti.